Ningetaka kuomba serikali isikize wananchi wa area hii ya Ongata Rongai, ya Ngong, ya Kiserian mpaka Matasia. Hapa iko manyumba ya kutosha, hata haijai. Kweli ama uongo? The challenge of this area is not more houses, it is water and sewage. So kama iko pesa pahali ya serikali, kuliko kuja kuingilia kazi ambaye si ya serikali ya kujengea watu manyumba, mwekee hawa watu maji, muwatengeneze sewage, because the houses that are here in Ongata Rongai already we are having a challenge during the rainy season na mambo ya sewage. Kwa hivyo that is a priority in this area. Na hizo nyumba zinataka kujengwa, it's not affordable housing, they are commercial houses. And we want to be very fair and kind to unsuspecting investors who have been told to buy those 2,000 houses in advance. Msipoteze pesa yenu, because tunaenda uchaguzi 2027, there will be a new government. Kama hii shamba serikali itachukua na nguvu, hiyo shamba tukiingia tutailegesha kwa kanisa ya PCEA. Na wewe kama umenunua hizo manyumba utapoteza pesa yako. Hiyo manyumba yote tutapatia PCEA, ndio watakuwa wakichukua rent na kutumia kwa cess. Because PCEA wako na title. Ukija ujenge nyumba kwa shamba ya mtu na iko na title deed, hiyo nyumba ni ya nani? Si ni ya mwenye title? The title of this property iko katika jina ya PCEA. Kwa hivyo kama serikali itakuja ijenge manyumba na nguvu na kifua, ni sawa tu, imebaki tu mwaka 2. There will be a new government, italegesha manyumba kwa mwenye shamba, na mwenye shamba ataendelea kuokota rent kwa hiyo manyumba. Ingine ipewe elders wakae huko na watu ya guild.